Raghima anfu mri'in, ameangamia mtu ambaye adraka alayhi Ramadhan, aliyekutana na Ramadhan, thumma nsalakha minha, kisha ikatoka Ramadhani hiyo, walam yughfar lah, kisha asiwe ni mwenye kusamehewa. Lianna Ramadhan shahru almaghfira, wa lianna Ramadhan shahru tauba, wa lianna Ramadhan shahru rujuu ila Allah subhanahu wa ta'ala. من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، كشف الله به الغمة، محى الله به الظلمة، تركنا على المحجة البيضاء ليلها ونهارها سواء، لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وسلم. يقول ربنا جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. قال الله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. روى عبد الله بن عمر وعبد الله بن مسعود وعبد الله بن عباس وعبد الله بن عمرو بن العاص وعائشة رضي الله تعالى عنهم جميعا قالوا: صعد النبي عليه الصلاة والسلام ذات يوم منبره فقال: آمين آمين آمين. قلنا: ما آمين يا رسول الله؟ فقال عليه الصلاة والسلام: جاءني جبريل عليه الصلاة والسلام ثم قال: يا محمد، رغم أنف امرئ، رغم أنف امرئ أدرك أبويه أحدهما أو كلاهما فلم يدخله الجنة، فقل آمين. فقلت آمين، إلى آخر الحديث. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi imepokelewa na masahaba Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Amri ibn al-As radiyallahu ta'ala anhum jamia, wa Aisha. Hawa wameipokea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wote wakisema ya kwamba Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa kama ni siku kama ya leo yaumul jumaa, wanasema aliipanda Mtume sallallahu alayhi wasallam mimbar, lakini tukasikia amin amin amin. Alipomaliza tukamuuliza, ya Rasulullah, nini maana ya amin? Hatukusikia dua iombwayo, labda ndio liitikia amin. Ulikuwa unakusudia nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akwambia kwamba amenijia Jibril alayhi salatu wassalam. Wakati napanda mimbar alinijia Jibril alayhi salatu wassalam, thumma qala li, kisha Jibril akanambia, ewe Muhammad, raghima anfu mri'in adraka abawayhi ahaduhuma au kilahuma falam yudkhilahu aljanna, ameangamia mtu ambaye atakaye wadiriki wazazi wake wawili, atakayekutana na wazazi wake wawili, mmoja wao au akakutana na wazazi wake wote wawili. Neema hii ya kukutana na wazazi, lakini ikawa si sababu kwake yeye kumuingiza kwake peponi, mtu huyo ameangamia. Sema amin ewe Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faqultu amin, nami ndipo niliposema amin. Kisha kaendelea Jibril alayhi salatu wassalam kuomba dua nyingine akisema, raghima anfu mri'in man dhukirta indahu walam yusalli alayk, ameangamia mtu ambaye utakapotajwa mbele yake kisha asikuswalie, mtu huyo ameangamia. Sema amin ewe Muhammad. Fakultu amin, sema amin, nami ndipo nikasema amin. Atajwe Mtume, halafu mmoja wetu akae kimya. Basi dua ya Jibril tayari shaombwa, na akamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sema amin, na yeye akasema amin, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maashara alislam, ad-darajatu thalitha, daraja la tatu ambalo ndio ilikuwa mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akaendelea Jibril kuomba akasema, raghima anfu mri'in adraka alayhi ramadana thumma insalakha minha falam yughfar lah, ameangamia mtu ambaye atakayediriki Ramadhan kisha ipite Ramadhan ilhali mtu huyu hajasamehewa madhambi yake, huyu ameangamia. Sema amin ewe Muhammad. Fakultu amin, nami nikasema amin. Maashara alislam, kuna vitu vya kuviangalia katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi yote yaonyesha juu ya usahihi kutokamana na wale wapokezi wa hadithi. Ni Abdullah ibn Umar, ni Abdullah ibn Mas'ud, ni Abdullah ibn Amri ibn al-As wa Abdullah ibn Abbas na Aisha, hubbi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa ndio waliopokea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini akaja kusahihisha al-Imam, Imamu al-Muhaddithin al-Albani rahimahullah, wal-Hakim na Imam Hakim, wat-Tabarani na Imam Tabarani na wengineo katika aimmatul hadith, katika maimamu wenye wapokezi wa hadithi, wakisahihisha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni hadithi sahihi. Maashara alislam, hatuna shaka juu ya hadithi usahihi wake. Daraja la pili la kuangalia, man alladhi daa, ni nani aliyeomba dua hii? Fahuwa Jibril alayhi salatu wassalam.
Naye ni Jibril alayhi salatu wassalam, almuwakkalu bilwahyi, aliyewakilishwa kwa wahi Qur'an. Qur'an al-Karim imeshuka kupitia Jibril alayhi salatu wassalam. Yaqulu rabbuna jalla wa ala, qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bilhaqqi, sema we Muhammad, waambie watu wako ya kwamba Qur'an hii imeteremshwa na Ruhul Qudus ambaye ni Jibril alayhi salatu wassalam, kwa uadilifu kutoka kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Ameteremsha Qur'an kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril alayhi salatu wassalam akamletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa rabbuna jalla wa ala yaqul, na Allah jalla wa ala akisema, la ya'suna Allah ma amarahum, wao hawamuasi malaika wa Allah, hawamuasi Allah kwa yale wanaoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika sababu za kukubaliwa mja, kukubaliwa mtu dua yake ni kujiepusha yeye na maasiya. Aliyeomba ni yule aliyeepushwa na maasiya ambaye ni Jibril alayhi salatu wassalam. Dua. Kisha wakati gani, ni nani aliyeitikia? Fa huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na yeye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, imamul anbiya, ambaye ndiyo kiongozi wa manabii wote. Walaqad faddalna ba'dha nabiyina ala ba'dhin, na hakika sisi tuliwafadhilisha baadhi ya manabii kwa baadhi. Naye Mtume sallallahu alaihi wasallam akishika daraja la juu, akawa ndio mwenye daraja la juu, mwenye fadhila kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bitafdhilillahi subhanahu wa ta'ala, kwa kule kufadhilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha huwa alladhi aman, huyu ndiye aliyeitikia amin, Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye Allah jalla wa ala akiwaambia Mtume, wama sahibukum bimajnun, na wala hakuwa jamaa yenu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye amepatwa na wandazimu. Wama sahibukum bimajnun, hakuwa yeye ni mwenye kupatwa na wandazimu. Na huyu ndiye aliyeomba, aliyesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka la ala khuluqin adhim, nawe Muhammad uko juu ya tabia njema. Huyu mwenye na tabia njema ndiye aliyeitikia dua hii. Unataraji kwa nini dua isikubaliwe? Akhi muslim, dua inaonyesha kuwa ni yenye kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini zamanu dua, zama zilizoombewa dua, yaqulu sallallahu alaihi wasallam, ma baina suudi al-imamu al-minbara du'a la turad, kati ya kupanda imam mimbar, khatibu anakuja apande mimbar, wakati anapanda dua ya mja pindi atakaponyosha mikono yake na kumwomba Allah kwa haja na shida yoyote, Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia dua kipindi hicho hairejeshwi. Na ndio hicho kipindi ambacho Jibril alayhi salatu wassalam ndicho kipindi alichoomba, ya Muhammad darajatul ula, ya Muhammad raghima anfu mri'in, raghima anfu mri'in adraka abawayhi ahaduhuma au kilahuma falam yudkhilahu aljanna faqul amin, sema amin. Hapa daraja la kwanza ndipo alipoimba, alipoomba dua hii wakati wa kupanda imamu mimbar, dua hairejeshwi, na ndicho kipindi alichoombea Jibril alayhi salatu wassalam. Makanu dua, sehemu iliyoombewa dua. Dua imeombewa sehemu gani? Fi mimbari nabii alayhi salatu wassalam, katika mimbari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu alayhi salatu wassalam, ma baina mimbari rawdatun min riyadil janna, kati ya mimbari hii, mimbari yangu hii mnayoiona ni bustani miongoni mwa bustani za mbingu. Hii ndio sehemu ambayo iliombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitikia. Maashara alislam. Fi darajati alula qala Jibril alayhi salatu wassalam, raghima anfu mri'in adraka abawayhi ahaduhuma au kilahuma falam yudkhilahu aljanna. Daraja la kwanza, ameangamia mtu Atakayekutana na wazazi wake wawili, mmoja wao au wote wawili, kisha isiwe ni sababu ya kuingia yeye peponi, mtu huyu ameangamia, kwa sababu kutana na wazazi ni neema, ni fadhila, ni maghfira kwetu sisi, ni sababu kwetu sisi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara alislam, Sa'd ibn Waqqas radiyallahu ta'ala anhu alipoingia kwenye Uislamu, Sa'd ibn al-Waqqas arejea nyumbani kwao, amkuta mama yake, ambia ya umma, mamangu, mimi nimemwamini Muhammad. Mama ambia, nani aliyekupa ruksa? Nani aliyekuidhinisha wewe uende ukaingia katika dini ya Muhammad? Hivyo nakutaka mwanangu mkufuru Muhammad. Sa'd akamwambia, ya umma, mamangu, mimi siwezi kumkufuru Muhammad. Kila mama alivyozungumza, lakini mtoto hakuweza kumsikia mamake. Akhir mataf, mama anasema, ewe mwanangu, wallahi lan akula walan ashraba walan akhruja fi shams hatta takfura bi Muhammad. Wallahi mie sitokula na wala sitokunywa na wala sitotoka juani mpaka wewe umkufuru Muhammad. Saadi akamwacha mamake yuko juani, akamwacha mamake yuko na kiu, akamwacha mamake yuko na njaa, hali hanywi, hatoki juani, shida ya mkuta. Kwa sababu tu kwa nini mtoto kakubaliana na dini ya Muhammad? Mwisho kila kirejea, mwanangu mkufuru Muhammad, mtoto akataa. Mkufuru Muhammad, mtoto anakataa. Mwisho Saadi amwambia mamake, wallahi ya umma, ewe mamangu, laiti kama ungelikuwa na nafsi 100 kisha nafsi moja yatoka badala ya nyingine, nawe uko kwenye jua, basi mimi singeweza kumkufuru Muhammad. Haya yalikuwa ni maneno yaliyomuumiza mno mama huyo, kuonyesha jinsi gani mwanangu hana huruma na mimi, kwamba laiti ungelikuwa na nafsi 100 kisha itoke moja baada ya nyingine, nami nikiwa na kuona bado uko kwenye jua, mimi singeweza kumkufuru Muhammad. Yalimuumiza mno mama huyu, mpaka Allah jalla wa ala akasikia ile huruma akamwonea huruma mama huyu. Fa anzala rabbuna jalla wa ala fi haqqihi, Allah jalla wa ala akateremsha aya kutokana na jambo hili kwa kusema rabbuna jalla wa ala, wa wasaina al-insana, amehusiwa mwanadamu biwalidayhi husna, kuwatendea wema wazazi wake. Hamalatuhu ummuhu, amebebwa yeye na mama yake, kurhan ala kurha. Hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin, amebebwa yeye na mama yake taabu juu ya taabu, shida juu ya shida. Wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain, na kunyonyeshwa kwake kwa muda miaka miwili. Anishkurli waliwalidaik, basi hebu nishukuruni mimi Mola wenu na kisha washukuruni wazazi wenu. Ilayya almasir, kwangu mimi ndio marejeo. Aya hizi za shuka, Mtume yuko nyumbani, atoka nyumbani kwake wakati wa mchana. Saadi kamwambia mamake wakati wa mchana, jua ni kali, aya zinashuka, Mtume anatoka, auliza, madha fa'alta li ummika ya Saad, umefanya nini kwa mamako ewe Saad? Akutana na Saad, kipi ulichokifanya kwa mamako? Ni haya maneno yaliyomuumiza mzazi. Maashara alislam, aya zikashuka. Mwisho Saad akasema, ya Rasulullah, ud'u Allah an yahdiya umma Saad, ewe Mtume, hebu nakuomba niombee kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mamake na Saad. Fadaa Rasulullah faqal Allahumma hdi umma Saad. Mtume akanyanyua mikono na kumwombea mamake Saad, akasema Allahumma hdi umma Saad, ewe Allah nakuomba muongoze mamake Saad. Saad arejea nyumbani, amkuta mamake, fahiya tantiqu la ilaha illa Allah, mama akiwa anatamka neno la la ilaha illa Allah kuonyesha dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale ilikubaliwa. Hadha fi janibi al-ummi wa nahnu fi Ramadan, nasi tukiwa ndani ya Ramadhan, Allah alisikia kilio cha huyu mushrika ambaye alikuwa ni mama yake Saad, kisha ikawa ni sababu ya kuteremsha, kumwonea huruma na kuteremsha aya ili kutufunza juu ya kuwatendea wema wazazi wawili. Mpaka huyu mushrik Allah anatuambia kwamba wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'uhuma, ikiwa kama atakutoza nguvu, atakulazimisha juu ya kunishirikisha mimi, basi usiwatii, lakini hebu suhubiana nao, ishi nao kwa wema, kwa uzuri, hata kama ni mshirikina mamako, basi Allah kutaka wewe uishi naye kwa uzuri. Kakutuma mwanangu, nina shida, mtekelezee. Nahnu fi Ramadhan, sisi tuko ndani ya mwezi wa Ramadhan. Je, tuwafanyia wema wazazi wetu? Je, tuwakumbuka wazazi wetu? Je, tuwakumbuka hata kwa dua, hata kwa dua wale waliotangulia? Ewe Allah nakuomba, ewe Allah nakuomba wasamehe wazazi wangu, ewe Allah nakuomba kadha na kadha, au kuwatumia misaada wale wazazi wetu. Maashara Islam. Janibu thani, daraja la pili, Jibril alipoomba raghima anfu mri'in man dhukirta indahu wa lam yusalla alayk, ameangamia mtu ambaye utajwa mbele yako kisha wewe asikuswalie, mtu huyo ameangamia. Maashara Islam, sala ya sisi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni ibada. Tumswalie tusimswalie, yatosha swala ya Allah kule kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni fadhila kubwa kubwa. Yaqulu rabbuna jalla wa ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Allah na malaika wake wanamswalia mtume wake, wanamtaja kwa wema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha likaja agizo kwetu sisi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi mlioamini mtajeni kwa wema Mtume Muhammad na mtakieni amani. Hili ni agizo kwa Allah kwetu sisi, lakini Allah na malaika na vile vilivyoko mbinguni tayari vishamsalia mtume, tayari vishamtaja kwa uzuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fatabqa alibadatu lana, basi nabakia ibada ni kwetu sisi kumsalia mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kitu ambacho wengi tumekisahau, kitu ambacho wengi tumekisahau mno. Yaweza katajwa mtume ikawa kama vile katajwa Juma, yaweza katajwa mtume ikawa ni kama katajwa mtu mwingine wa kawaida kawaida. La ahad yatadhakkar, hakuna yeyote akumbukaye ni nani aliyetajwa, ni mtume. Na mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man salla alayya marra sallallahu alayhi ashra marra, yoyote atakayenisalia mimi mara moja, basi Allah amsalia yeye mara 10, amtaja yeye kwa uzuri mara 10. Wako kumsalia mtume sallallahu kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, yatosha Allah kutaje wewe kwa wema mara 10. Fahiya ibada, hii ni ibada kwetu sisi kumsalia kwetu mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili tuliacha hasatan fi shahri Ramadhan wa hasatan fi hadha al-yawm, hasa katika mwezi wa Ramadhan na hasa katika siku hii, siku ya Ijumaa, kama alivyotuelekeza mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maashara alislam, enyi watukufu wa Islam, daraja la tatu ni Jibril alipopanda mimbar, kisha akasema, wakati mtume anapanda mimbar, Jibril akaomba dua, raghiba anfu mri'in, ameangamia mtu ambaye adraka alayhi Ramadhan, aliyekutana na Ramadhan, thumma nsalakha minha, kisha ikatoka Ramadhani hiyo, walam yughfar lah, kisha asiwe ni mwenye kusamehewa. Lianna Ramadhan shahru almaghfira, wa lianna Ramadhan shahru tauba, wa lianna Ramadhan shahru rujuu ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Ramadhan ni mwezi wa toba, kwa sababu Ramadhan ni mwezi wa maghfira, kwa sababu Ramadhan ni mwezi wa waja kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahal raja'na ila Allah, je, tusharejea sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Je, tusharejea kwa Allah kwa yale tuliyotenda katika maasi? Wakati tuko kwenye mwezi ambao Allah tusamehe, tuko mwezi ambao Allah katupa fursa, wewe na mimi tulio hai, ni fursa adhimu.
Ni fursa kubwa tuliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kudiriki Ramadhani. Allah anatupa fursa ili tuweze kusamehewa madhambi yetu, na Rabbuna jalla wa ala anasema yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dhaifa. Allah taka kufanyieni wepesi, kuwafanyia wepesi kwenye jambo gani? Katika njia ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ataka kuwepesishieni nyie njia za kuingia katika pepo yake, huku akiwa mwanadamu ameumbwa hali ya kuwa yeye ni dhaifu, mara kwa mara ataingia madhambi haya, ataingia kwenye maasi haya na yale na yale, kisha akatupa fursa mbalimbali za sisi kuweza kusamehewa madhambi yetu. Ni zipi fursa zenyewe? Dukhulu Ramadhan, ni kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yaqulu alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akituambia kwamba man sama Ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yoyote atakayefunga Ramadhan kwa imani, kwa ikhlas kumtakasiania Allah jalla wa ala na kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo amesamehewa yeye madhambi yake yote aliyotangulia. Fahiya shahrul maghfira, huu ni mwezi wa kuomba msamaha. Kule kufunga mchana wake ikawa kuna msamaha wa Allah. Allah msamehe mja madhambi yake yote yaliyotangulia kwa kufunga mchana. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia man qama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yoyote atakayesimama Ramadhani kwa imani na kutaraji malipo kwa Allah, basi amesamehewa yeye madhambi yake yote aliyotangulia. Wa man qama lailatal qadr imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, na yeyote atakayesimama kisimamo cha Lailatul Qadr amesamehewa yeye madhambi yake yote yaliyotangulia. Maashara alislam, hadithi zote zinatuonyesha juu ya kusamehewa madhambi yaliyotangulia, madhambi yaliyotangulia, kuonyesha kwamba huu ni mwezi wa msamaha. Vipi mimi, vipi wewe mja wa Allah uingie Ramadhan kisha utoke ndani ya Ramadhan hali ya kuwa wewe hujasamehewa madhambi yako? Vipi wewe uingie Ramadhan alafu utoke ndani ya Ramadhan hali ya kuwa wewe hujasamehewa madhambi yako, hali ya kuwa wewe umejichumia madhambi ndani ya Ramadhan, badala ya kusamehewa madhambi wewe ukawa unajichumia madhambi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tadhakkar dua Jibril, hebu ikumbuke dua ya Jibril alayhi salatu wassalam, walladhi amana fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ambayo ameitikia amin Mtume sallallahu alayhi wasallam, raghiba anfu mri'in adraka alayhi Ramadan thumma insalakha minha falam yughfar lah, ameangamia mtu ambaye atakayekutana na Ramadhan kisha itoke Ramadhan hali ya kuwa yeye hajasamehewa madhambi yake. Huyu mtu ameangamia. Na wapo miongoni mwa waja wa Allah wenye kuingia kwenye mlango huu. Wako miongoni mwa waja wa Allah ambao wataingia Ramadhan, watafunga, watashinda na njaa, halafu ifike mwisho hawajasamehewa madhambi yao. Maashara alislam, tujiepushe, tukinge, tuzichunge funga zetu ziwe ni zenye kukubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, zisiwe ni zenye kukataliwa, kwa sababu wako ambao wana funga zao hazikubaliwi. Yaqulu alayhi salatu wassalam, man lam yad'a qawla zur, yule ambaye asiacha maneno ya uongo uongo, wal amala bihi, na kuyatendea kazi hayo maneno ya uongo, falaysa lillahi haja fi an yad'a ta'amahu wa sharabahu, hakuna haja kwake yeye mbele ya Allah mtu huyu kuacha kinywaji chake, kuacha chakula chake na kinywaji chake. Yani ni sawa sawa mtu huyu ashinda na njaa, kuonyesha ya kwamba wako waja wengine washinda na njaa. Ndio pale wanaoingia kwenye hadithi ya Mtume, mtu amefunga lakini anahesabika kwamba hajafunga. Mtu amefunga atoka Ramadhani hali ya kuwa yeye hajasamehewa madhambi yake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam في العالمين إنك حميد مجيد. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الكريم، وبعد. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا رب العالمين. اللهم تب علينا أجمعين، اللهم تب علينا أجمعين، اللهم تب علينا أجمعين يا ربنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أحسن أخلاقنا، اللهم أحسن عاقبتنا، اللهم أحسن ذرياتنا، اللهم أحسن زوجاتنا يا رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم.